Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe ni jukumu letu kuhakikisha unafahamishwa kila habari na matukio pia. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Hilo ndio kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki kama utaipenda, pia kulike vile vile. Instagram Hatua TV, Facebook page ni Hatua TV. Na leo Kontawa, mzee wa Mina Chekaga tu, ameamua kutoa, tuseme ameamua kuvunja ukimya juu ya zile kauli zilizokuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sasa, na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni kuhusu yeye na kuzungumzia vitu kibao kumhusu yeye. Sasa akiwa anafanya mahojiano na moja kati ya kituo hapa nchini, basically ni EFM na TVE, katika kipindi cha Kisofa, ameamua kufunguka juu ya maneno na kauli ambazo zimekuwepo kwa muda sasa kuhusiana na yeye kuharibiwa wimbo na Harmonize mara baada ya Kontawa kutoa wimbo wake wa Champion akiwa na Nay wa Mitego, akafanya remix na Harmonize. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana, interviews kibao. Nakumbuka ile interview aliyoifanya Diva, alimchana kabisa kwamba the song was very inspirational, lakini kwenda kumshirikisha Harmonize umeharibu kabisa, kwa sababu ameenda kutukana, ameenda kuweka mipasho kwenye ngoma ya watu, kitu ambacho amesema amekuharibia. Sasa wazo hilo hilo ama swali hilo hilo Big akawa amemuuliza bwana Kontawa wakiwa kwenye kipindi. Sasa hitmaker huyo wa ngoma ya Champion ambaye anafahamika vyema kama Tawa kwa sasa, lakini pia akiwa ni mshindi wa msanii bora chipukizi wa kiume, amefunguka na kuzungumza juu ya remix ya wimbo wake mpya aliyoifanya na msanii wa kizazi kipya pia CEO wa Konde Music Worldwide kwa maana ya Harmonize. Ameweka wazi juu ya maoni yake ambayo ameenda kinyume na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanasema wimbo huo umeharibiwa sana na Harmonize, kitu ambacho yeye Kontawa amekikataa kabisa. Yaani amepinga kupita kawaida. Kama nilivyokujulisha hapo awali, ameyapinga na kukanusha hayo akiwa katika kipindi cha Kisofa ambacho huwa kinafanyika ama kinafanywa ama kipo chini ya TVE, ambayo Kontawa yeye amesema kwamba haoni kama Harmonize aliharibu wimbo huo, isipokuwa aliweka wazi maoni yake na mawazo ambayo alikuwa akitaka kuyawakilisha katika wimbo huo. Nikimnukuu Kontawa anasema, unajua huwezi kumzuia mtu kusema anachojisikia, lakini mimi naona ni sawa, maana nilikuwa na malengo, na kuhusu video tayari tumeshaishoot, bado tu kutokana na ratiba inaweza ikatoka muda wote. Mwisho wa kumnukuu Kontawa. So kwa mujibu wa Kontawa, yeye haoni kama Harmonize aliharibu wimbo wake kwa namna yoyote ile. Haoni kama hitmaker huyo wa Single Again alileta dosari kwenye wimbo wake, isipokuwa anasema yeye wimbo wa Champion alikuwa na malengo nayo makubwa. Ni ngoma ambayo kwa upande wake ina malengo hasa kwa ajili ya kunyanyua na kuinua kipaji chake, ikizingatiwa wazi kabisa maisha yake, alikotoka, haso zake alizopitia na mpaka pale alipofikia. Hivyo haoni kama kuna bahati mbaya ya aina yoyote ile. Na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje basi video haitofanyika na mambo kadha wa kadha, lakini nikutoe tongotongo ni kwamba tayari Kontawa amethibitisha kwamba video ya Champion ambayo ni remix akiwa na Harmonize tayari ilishafanyika na kinachosubiriwa ni ratiba tu zikae sawa kwa upande wake yeye pamoja na upande wa Harmonize. Ikumbukwe Harmonize yupo katika tour yake ambayo inaweza ikaisha mpaka mwezi wa Agosti. Ameita Single Again, I mean Single Boy World Tour. Yuko Marekani kwa sasa, atakuwa Uingereza, ataenda Canada, ataenda baada ya hapo tena atarudi Afrika. Kwa ni mabara kama matatu hivi ambayo I mean mabara kama manne, maana ni Amerika Kaskazini, yes, ya Ulaya, lakini pia bara la Afrika. Yes, mabara kama matatu ambayo atazunguka. Lakini kwa upande wake mwenyewe Kontawa yuko busy na project ya Dunga Mawe, bonge moja la project ambayo kiuhalisia kuna ujumbe mzito mle ndani, very inspirational.
Amemzungumzia Dunga Mawe, hustler mmoja matata ambaye tulikuwa naye kitaani, lakini maisha yakamfanya kugeuka na kuwa katika hali ambayo si rafiki kabisa. Pia Kontawa ni miongoni mwa kizazi kinachokuja kwenye upande wa ulimwengu wa hip hop ambaye anasifiwa sana kwenye utaalam na ufundi wa maandishi. Amekuwa akishiriki katika kuandika nyimbo nyingi sana zikiwemo ngoma za Tundaman, kwa sababu huyu ni kijana ambaye Tundaman amemintroduce zaidi kwenye sanaa yetu ya sasa. Kontawa ni miongoni mwa vijana ambao kweli wameingia mainstream kutokana na uwezo wake binafsi. Ana uwezo mkubwa wa kuandika, kutengeneza ideas, lakini pia mcheshi na mtu mwenye story nyingi sana. Huyu anaungana na akina Great Maarifa the Big Thinker ambaye yeye licha ya kupenda sana siasa, lakini ni miongoni mwa watu ambao pia ana uwezo mkubwa wa kufikiri, anasoma sana vitabu, na yeye pia alikuja na ulimwengu wake wa kipekee kwenye upinduzi wa maandishi katika ulimwengu wa hip hop. So hongera Kontawa, kwa sababu nilichokipenda ni kwamba licha ya kuyumbishwa na maneno mengi sana, kwa sababu wengi walihisi ile nyimbo ya Kontawa basi inaweza ikamharibia mahusiano na baadhi ya vyombo vya habari, kwa sababu tunafahamu Harmonize kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo hawaivi naye by the way, ingawa wanaandika habari zao lakini habari zake, lakini yeye sidhani kama ana imani navyo sana. Na hii ni Wasafi by the way, ambao kidogo anatofautiana kwenye ulimwengu wa biashara na bosi wao ambaye ni WCB kwa ujumla, tunamgusa Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa Kontawa hakuona hilo, yeye aliona kipaji na aliona kipawa. Baada ya kuombwa, of course ni malengo makubwa sana, msanii mkubwa kama Harmonize huwezi ukabisha ama huwezi ukapuuzia anapokuomba collaborations. Hatukatai kuna namna ambavyo watu wasanii wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna baadhi ya collaborations hata iweje huwezi ukazipinga. Nimependa msimamo wake kwa sababu anasema ni project ambayo yeye ana malengo nayo, na anasema kuna remix kibao ambazo watu walishaziomba kuzifanya, ni swala la muda tu. So yawezekana zikaendelea kutoka nyingi zaidi, na kuna msanii mkubwa zaidi ambaye alizungumza pia kwamba na yeye alimuomba remix hiyo ya Champion. So yawezekana tukasikiliza ama tukazisikia Champions nyingi zaidi kuja mbeleni baada ya video ambayo anatarajia kuiachia akiwa na Harmonize. Ikumbukwe original version ilifanywa na yeye akiwa na Bwana Emmanuel, Bwana Nay wa Mitego, rais wa kitaa, na alipitisha verse yake kali sana na ilielezea kabisa maisha yake, hustling ambazo amezipitia yeye kama Nay, lakini pia ana maoni gani kwa vijana ambao wanapambana, na yeye mwenyewe aliweka wazi kwenye hiyo ngoma. So ni aina ya nyimbo ambayo kila mmoja mwenye sikio naamini ataifurahia, kila mmoja ambaye anapitia hustling ama ni mpambanaji, ni mshindi, champion, atakuwa anaifeel ile nyimbo. Ya kwa nini watu wanasema Harmonize aliharibu ile nyimbo? Kwa sababu aliongea na mwenye hisia zake kutokana na namna ambavyo amepambana katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye anahisi haikuwa rahisi na si rahisi pia kwa mtu yeyote, kwamba si kila mtu anaweza akatoboa kwenye mazingira ambayo yeye aliyapitia. So naungana na Kontawa kwamba asingeweza kumzuia kueleza kile ambacho anakihisi, kwa sababu as long as ni hustling na harakati zake za utafutaji, yeye Tawa ni malengo yake yamenyoka. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Una maoni gani ya kumwambia Kontawa? Je, ni kweli Harmonize aliharibu ile ngoma au Kontawa yuko sahihi, Harmonize hakumharibia ngoma yake? Acha comment hapo, nitajitahidi kuijibu kadri niwezavyo. Hatua TV with you everywhere.